County Speaker come and say two words. Makofi kwa speaker. Makofi kwake. Thank you very much, Bwana Speaker. Ni 2 terms, 2 minutes. Asante sana, Mr. Speaker, sir.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, our Senator, our able Senator, Danson Buya Mungatana, our Women Rep, Mheshimiwa Amina Dika, Mheshimiwa Galole, Mheshimiwa Said Hiribae, Mheshimiwa Wabura, Mheshimiwa Yakub Adow, Mheshimiwa Garsen, Mheshimiwa Ali Wario Guyo, Chairman wa National Police Service Commission, ndugu yetu Amani Komora, Clerk wetu wa Tana River County Assembly, the PS, Cabinet Affairs in the Office of the Deputy President, Professor Dokota, viongozi wote wa tabaka mbalimbali, wazee wetu. Assalamu alaikum. Habari ya mchana. Mchangamuke kidogo. Ruto, Ruto. Kama Ruto ni 2 terms, Professor Kindiki automatically ni Professor Kindiki ni. Sitaki kuchukua muda mrefu. Siku ni ya wazee. Na tunashukuru His Excellency the Deputy President kwa kutupatia nafasi hii. Wazee walikuona kando siku ile sherehe ya Mheshimiwa Danson Mungatana pale Ngao, lakini hata kama imechukua muda, umewapatia nafasi. Leo wametembea, wamekuja kukuona na kukueleza yale yanayojiri ama yale yanayowakumba huko Tana River. Tunasema ni asante kubwa sana, Your Excellency. Na kwa sababu wao wameongea mengi, kurudia yale ambao wameongea haitakuwa ya busara, sababu kuna viongozi pia hapa. Lakini kuna jambo moja mbili ambaye lazima tusisitize kidogo, tuipatie nguvu. Ya kwanza, baada ya kukushukuru na kushukuru Mwenyezi Mungu pia, tunampatia shukrani za dhati kiongozi wetu hapa ambaye ana serve kwa Senate yetu ya nchi, Mheshimiwa Danson Buya Mungatana. Kama sio juhudi yake na kuwa kwa ukaribu sana na wewe, hawa wazee wetu hawangefika hapa. Kwa hivyo ni shukrani sana, na umejionea wewe mwenyewe, Your Excellency, in terms of vile wazee wamekuwa selected wakakuja hapa, ni the face of Tana River. Hakuna kabila imeachwa hapa. Na sitaki sana kuingia kwa siasa, lakini hii jukumu ungepea wengine, haungeona hawa wazee hapa. Ile picture umeona hapa ya hawa wazee, that is the true picture of Tana River County. Na wakati viongozi kwa niaba ya wananchi mtakuwa huku Nairobi kuconsult kuhusu Tana River, viongozi wale ambaye ni elected wote wakuwe kwa meza moja, ili hata yule ambaye ako na tofauti zake za huko nyumbani, wakiwa kwa meza moja, hakuna jamii itadhulumika. Wote representative wakiwa hapo wataleta, kama ni delegates, kama ni kitu inataka kufanyiwa Tana River, itakuwa kwa niaba ya Tana River. Lakini yale wazee wamekueleza hapa, it is the true picture. And if kama huku juu viongozi hawatakuwa careful, watu kidogo watatapatapa kule ground. Lakini mkiwa pamoja hapa, Ni ile umeambiwa hapa, siku ile ulikuja Ngao, wakati president alikuja pale Gamba, akakuja Tana River pale Hola, Garsen, na kaenda Bura mpaka Kone na Bangal. Tulimwambia sisi ambaye tulikuwa tumejenga hii serikali ya UDA from the beginning, tuko pale pale. Wale ambaye wametujoin saa hii tumewakaribisha na mikono miwili. Kama serikali ya His Excellency William Samoei Ruto ilipata around 48% last time through Kenya Kwanza, kama viongozi wote hapa wa Azimio wako hapa, it is 100% this time round, Mungu akitufikisha. Kwa hivyo ni kushikanisha na kushikanisha wananchi. The local politics yetu ya Tana River, Your Excellency, mtuachie. Sisi tutajua vile tutajisort. Mtuachie kule. Hii ingine ya juu, hata unless kuna yule atayumba yumba baadaye, lakini sisi tuko pale pale. Hii compound, Your Excellency, nilikuja nikiwa civil servant early 2022. I risked my job. I was even shown some show cause letters, lakini nilisimama na kipenzi chetu William Samoei Ruto kwa ile kuna gazebo pale. Corona ilikuwa imeisha, but I was the only one with a mask because of identification. Kama tulisimama wakati hiyo na tumeonyeshwa majabu mpaka ya mabarua na nini, saa hii wakati tuko kwa field ya politics hakuna kitu tunaogopa. Sisi ni kufanyia nyinyi kazi kule kwa ground. So nimeongea sana Mheshimiwa Mungatana.
Yes.
Kuna mambo mawili matatu tu, Your Excellency, ningependa kugusia. Kuna janga kila mara huenda ikikumba Tana River. Janga ni mbili, lakini ile hatari zaidi ni janga la maji, hii mafuriko inainamisha watu kule chini ya mto. Kukiwa na floods, watu wanaenda juu kidogo, na serikali yenyewe ndio inakuja inawasaidia na chakula, kama ni mabati, kama ni mambo kama hayo. County ilitangazwa kwamba itaresettle watu kule juu. Ni bado tu sheria zipitishwe kwa county assembly ili watu wapate kama ni cheti, kama ni documents zile zinahitajika, wakishirikiana na National Land Commission na serikali kuu, watu wakuwe resettled. Lakini already wale watu wetu wenye wako chini ya mto wamekuja juu, wameshajenga majumba, zingine ni permanent. Kuna janga yametokea sasa hapa hatari sana pale Minjila, na kwa sababu kabla hujakuja kuwa deputy president ulikuwa kwa interior na prisons pia ilikuwa ina fall under your ministry. Watu wa prison kuna ardhi wana claim pale Minjila, na wananchi wetu wameshakuwa resettled pale, wamejenga, it's just some acres ambaye county vile umeambiwa ni 38,000 square kilometer. Tuko na nafasi kubwa ya kupeana taasisi zote za serikali ikiwa kuna ushirikiano na national government na county. Serikali kama ni prisons, kama ni polisi, kama ni wapi, watapewa ardhi mbadala. Lakini kuja kufurusha wananchi na pengine kukua harassed watu ambao wamekaa more than 2 years, Your Excellency, wengine wamekaa kwa hema, kwa tents. Wale wamejiweza kidogo wamejenga manyumba zao hizo permanent. Hili swala tunaomba kupitia idara ya Internal Security, Mheshimiwa Murkomen umweleze prison watafutiwe mahali wananchi wetu wakuwe resettled once and for all.
Asante, Mr. Speaker. Time.
Yale mengine yameongewa hapa mengi ya employment, recruitment, promotions. Sitaki kurudia, Your Excellency. Kilio ya jamii zile ndogo ndogo kama Wata, Mijikenda, kabila tatu hapa zinajulikana ndani ya Tana River, Waorma, Pokomo, Wardei. They are the largest. Lakini kuna zile ndogo ndogo, yale wameelezana hapa, ni yale yako kwa ground. Discrimination based on names, kwamba jina yako ya mwisho ina read Kinuthia, ina read Katana, ina read huyo mzee ambaye ametoka Zombo huko. Na Wata ni watu wa kwanza kufika hiyo Tana River. Wakati wa employment waangaliwe, wasije wao ni wa kuachwa nyuma. Na unapata Wata na Mwilwana even in the county assembly kwa Mijikenda pia they don't have a representation in the county assembly. Nani atawatetea nje? Kama pale ndani, at least if they have an MCA atasimama pale mbele aongee kwa niaba yao. If kuna sheria itapitishwa pale yenye itasumbua wao, yule mwenzao atalobi waheshimiwa wengine wazime hiyo. Lakini hawana chochote, ni watu wa kuangaliwa. Sisi tuko na profesa hapa, is a PS. Hussein Dado is the chairman. Rehema, yes, ni Mwilwana, lakini ako huku juu, she's a director. Ukienda kwa Wapokomo we have a chairman na tuko na acting CEO hapa. Ukienda kwa Wardei tuko na kina Mheshimiwa Nuh Nasir, Mheshimiwa Sane, they are somewhere, wamepangwa pangwa. Lakini hawa ambao wako chini sio ati hawajasoma, wamesoma, wao pia waangaliwe.
Asante.
Nikimalizia, Your Excellency,
Asante.
na ni forum kama hii kidogo tu ndio nafasi ikipatikana, we use that chance pia. Kuna sehemu hii na nimeongea mara mingi, president pia akikuja, there was a time nimeongea, kuna sehemu hii imepewa sub county inaitwa Asakone. Hii sehemu ni mbali sana kutoka Garsen Central Town pale. It's about 100 and something kilometers. There was an incident ambayo imetokea kule, iwe ni bahati mbaya, iwe ni makusudi, kuna mwananchi ameuliwa pale kupitia mkono ya polisi ama KWS. Na huyu mwananchi na familia yake, they want at least finality kwa hii matter. Whether it's someone being taken to court ama ni kukalishwa waambiwe hii ilikuwa hivi na hivi, at least wao pia kama familia wapate kupumzika na hii maneno, sababu kama viongozi kila tukienda pale unaulizwa issue ya mzee wetu ama Sheikh anaitwa Jarso, Isaac Jarso. Kila mara ukienda pale utaulizwa. So serikali ni yetu na wananchi pia ni wa hii serikali. Kama ni kuongea na Mheshimiwa Murkomen, tafuta njia ili ile family ipate kujua pia hii imemalizwa hivi, na kama ni compensation wapate. Ya mwisho, nimetumwa na assembly.
Asante. Asante.
County Assembly imenituma, Your Excellency, wakati tumepata mwaliko. Unajua speaker akienda huku mahali kama hapa peke yake, maswali yanakuwa mengi on Tuesday. House Business Committee itaanza, chamber pia wataongea. So wao pia kwa sababu ni viongozi wa kule nyanjani, wanaomba appointment similar to other county assemblies ambao wamekuja na speakers wao wakakaa na wewe. Kuna vitu mingi wale viongozi ya kule mashinani wanaweza kukueleza. So nimefikisha hiyo salamu, tunashukuru sana. Kama ungepeana nafasi hata ya elders 10,000, 5,000, 3,000, hii jukwaa ingejaa. Ungejenga hata ingine, kwa sababu tungejaza na ungejionea Tana River vile iko. Lakini nikirudia ile point ya kwanza, wakati Your Excellency mutadeal na issue ya Tana River, like wakati ulikuja kufanya ile empowerment ya women pale Garsen, I think the only MCA who was present was the MCA Garsen Central, I mean West. All other MCAs were not there, simply because invitation ya mtu wa kuheshimiwa kama wewe the deputy president tumepata saa 5 usiku, and the following day is a sitting day ya bunge. County commissioner ndio ananipigia saa 5 usiku, na pale ni mchango ya kina mama wetu mahali wewe uko, we want to be on the front. Tuhakikishe ile kikapu umeweka, sisi pia tunajaza pale. So whenever there is a plan, iwe ni waziri, Iwe ni wewe kwamba unakuja pale, tafadhali kuna taasisi pale, county commissioner is there, tuarifiwe mapema, tukuje tufanikishe mikutano yako kwa ground. Thank you so much and have a blessed day. Asante sana. Ruto!
Two terms.
Ruto!
Two terms.
Na Professor Kindiki.
Two terms.
Asante.
Haya. Huyo spika wetu ni fire si fire. Ni noma si noma. Asante sana. Sasa tumekuja kwa waheshimiwa wetu na tutaanza na kule juu. Kule juu kwa mheshimiwa wetu wa Bura, Mheshimiwa Yakub Adow, aje na yeye asukume hii maneno ya wazee, apigilie misu.